Si rahisi venye ulikuwa unadhani.
Nikasema nikajiambia mimi mwenyewe nikasema siwezi kuwa rahisi. Nikasema sasa mahali imefika, si dadangu wakati huo dadangu sasa amejoin form 1. Nikasema lazima nijifunze kutumia, unajua Mwenyezi Mungu si mjinga, kwa sababu kuna ile akili anaweza kupatia kitabu na akakupatia ile ya dunia. Nikisema ya dunia, unaweza pata mtu amesoma ako na madigrii, lakini yako na ujinga ati kwa sababu mimi nimesoma kazi itakuja
Kuja mpate.
mtu wangu umesoma, jitume, hata kama ni kutoa mafi kwa ndani ya choo, wewe toa, bora upate riziki. Nikajiuliza, yes, sijasonga mbele. Kuna mahali nikajiangalia mimi mwenyewe, nikajiangalia vile najiangalia, nikasema sina na vidole 10, mkono zinaweza nini, naweza shika. Nikajituma mjengo, nikafanya mjengo, nifanya mjengo karibu 1 year, lakini katika 1 year sikukaa hizi vitu naonanga watu by the way, mandugu zangu wenye wako labda polytechnic, labda college, mi ningependa tu kuwaambia mtu wangu, hiyo vitu si ati nawakufisha roho, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu tuliwahi kutana na mwingine kwa site, ukienda maneno ya kuandika namshinda, lakini sasa kitu yenye watu wanataka kwa society unaweza fanya, nikikupea hii Madam Patricia unaweza fanya, unaona? Sasa ukiwa katika hiyo, ningependa kuambia wenye uko shule, ukiwa shule huko usibase sana kwa unataka kujua hizi ratio nini nini. Ndugu yangu, tafuta mtu akufundishe kazi, then kama umemaliza form 4 kama wengine, enda hiyo college, fanya exam ya exam yako. Mimi ndio naweza ambia hivyo watu wenye wananishinda kimasomo. Na kama una uwezo labda unafika class 8 kama mimi hapa, na labda unashindwaga nitafanya nini, usikuwe ule mtu mwenye unakaa huko village, wewe kazi yako ni kuvuta bangi na kutaka kujua fulani alitoka Nairobi ama ni fulani yani, unaona majenzi, naweza sema majenzi kwa sababu sasa already mimi nimesharuka hiyo design hiyo, yeah, mimi ni millennial.
No.
Sasa ningependa tu kuambia majenzi, ile unajua majenzi wana shida fulani, ile vikundi vikundi ndio, alafu mtu fulani amenunua nguo, hujui mama yake amempea pesa, hujui ametumia njia gani ili akapata hiyo pesa, hiyo viatu ama hiyo nguo, ama story ati wewe sasa wewe unabaki tu kwa village, ati kazi yako ukitaka kwenda mahali unaenda fulani, ati nipeko viatu, ati sijui nipeko ile nguo yako yenye kuona na ndugu zangu,
Jitume.
jitume mahali huko, jitume. Unaona, mimi nimeishi Eldoret 2013, 2014, 2015.
Ah, tumeruka, tulikuwa mwaka gani?
Mwaka nimeanza kuhustle mzuri sana. Nimekwambia hapa imekuwa kwa sababu nimeanza 20, nilimaliza class 8 208.
2010.
Unaona? 208, 209, 2010, 2011, 2012, 2013 nikahamia Eldoret. Lakini katika hizi miaka kwa hizi miaka za nyuma already mimi nimeshakuwa fundi. Sasa nikaona si naweza ishi town yoyote. Unaona? Nikaona sasa mimi ni fundi, mtu kitu yenye inanishinda tu ni kufanya roofing. Lakini kama ni kuweka tiles naweza weka, kama ni kuchora nyumba naweza chora. In fact ungekuja niko na sketch ya nyumba ningependa kukuonyesha, lakini wakati moja nitakuonyesha.
Siku ingine.
Yaani mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hiyo kipaji. Naweza sema ni kipaji. Mimi in fact mimi ni fundi wa naweza weka tiles. Si ati naweza weka, naweka tiles. Mimi ni fundi napiga plaster. Mimi ni fundi najenga. Na kama labda tungekuwa na uwezo wa kutembea, kama tungekuwa na uwezo wa kutembea, huyu ni mtoto sijali, ana mtoto wangu huyu last born lazima ako karibu na na dada.
Na baba.
Sasa last born, mama haina shida, wacha tu mtoto wa nini, pia amekuja mgeni amekuja, wacha tu pige tu story na yeye. Asante sana mama. Sasa kitu kingine ni kwamba yani Mungu amenipatia hiyo kinini, na sometimes huwa nafurahia, unaona, nafurahia sana.
Sana sana. Sasa Madam Patricia, kitu yenye mimi huwa nasema sana kila siku, kila mara, huwa nashukuru Mungu kwa kunipa hiyo kipaji. Na hizo vipaji ndio sijaweza nimevifanyia kazi, lakini sijavifanyia kazi zaidi. Nikisema zaidi, leo hii mtu akiniambia toa certificate ya kitu fulani, sina, lakini akinipatia
Uko na work
work experience niko nayo, unaona? Work experience hizo miaka yenye nimekuambia, unaona? Nina uwezo, naweza fanya, unaona? Hata before, siwezi sema ati saa hii sifanyi, lakini before niwache hiyo kazi, niwachane na hiyo kazi sasa niende nihamie Eldoret. Kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Anton Maloba. Ni jamaa alikuwa anakaa Canada. Unaelewa? Na huyu jamaa tulikutana naye alitoka Canada wakati moja. Sasa kwa zile tembea tembea zangu na ile, mi napenda kuzungumza na watu. Mostly napenda kuzungumza na wamama kwa sababu wamama, yes, watu wanaonanga watu ukitembea na wamama wewe ni mama. Hapana. Wamama ni watu wengine wazuri sana. Ningependa kuambia mwenye ako huko nje. Wamama ni watu wengine wazuri, wana roho ya utu. Ndio ni wadaku. Mama huwezi mwambia kitu na akatulia nayo. Unaona? Kuna ule mama mwenye naye atakule, kuna ule mwenye ako tuna chuki zake. Unaona? Lakini wamama ni watu wazuri, tena wamama ni watu wenye unaweza fanya nao biashara. Sasa katika ile tembea tembea zangu, huyu jamaa alikuwa anatafuta shamba ya kununua wakati ametoka Canada. Mr. Anton, namkumbuka jina yake. Miaka mingi, yes. Sasa before hiyo tu vile nimekuambia mwanzo, nimekuambia 2013 nikahamia Eldoret. Sasa 2010, 2010, 2019, si ndio? 20, imekuwa 20, 2010, 209. Unaona hapo katikati hapo kwa kuja kukakuwa na ile kukosa kuelewana, unaona, na huyu. Sasa kwa sababu nilikuwa sijui nitasema nilikuwa mjinga ama nilikuwa ni ile sasa nataka trust ama ni nini, sielewi. Mpaka saa hii huwa najiuliza ilikuwaje? Kwa sababu huyu jamaa nilifanya na yeye miaka mingi sana kazi, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya kubebana. Nikisema nyumba ya kubebana namaanisha ni ghorofa. Unajua ghorofa inakuwaga ile ya chini huwa tuhesabu, ile yenye tunawekelea juu ndio huwa tunahesabu. Unaona? Sasa huyu jamaa wakati alipata shamba immediately hiyo 209 hiyo akaanza kujenga. Sasa unajua mimi nilikuwa yani, unaona ukilipwa hata wewe ni foreman, lakini sasa hata ukilipa wakikulipa shilingi 1,000 na huja struggle. Sasa unajua kazi yako ni kuangalia huyu fundi mahali fulani amefanya vibaya ama ile, unajua kuna ile inaitwa simiti ile sijui inaitwaje kwa kizungu, wazungu watatuambia wenye labda watataka kujua. Kuna ile mtu akijenga nyumba ile kwa akiweka mota, kuna ile huwa inamwagika kando na kando, unaona. Hiyo ukipata fundi mzuri ni ule mwenye akifanyiwa kazi, ikifika time anafanya nini? Anaitoa, inatumika. Huyo unapata ni fundi mzuri, lakini ukipata ule mtu fundi mwenye anakujengea kitu, unapata simiti yako inamwagika. Huyo yeye bora afanye nini, apate pesa yake, bora yake ameshamaliza. Sasa mimi nilikuwa ule mtu mwenye kazi ya huyo jamaa nilikuwa naichunga sana. In fact hata leo hii ukiniambia nitoe ile quotation yenye nilikuwa nafanya kazi kwa hiyo, naweza kutolea. Siku nyingine ukikuja, labda wakati mmoja ukija kunitembelea, naweza nikakutolea, nikaonyesha. Huyu jamaa nikafanya naye kazi hizo miaka, nikaenda LD. Sasa nikachukua makazi kwa sababu alikuwa akienda Canada ndiye anafanya nini? Anatuma pesa. Tulikuwa na yani, ilikuwa ni mambo na bank. Unaona, wakati huo hata by the way namshukuru pande nyingine alifanya nikajua kuingia bank. Na nilikuwa sijui kutumia ATM. Lakini nilikuwa naenda kwa ATM. Alifanya nikajua kutumia ATM, nikafungua account yangu. In fact account yangu ilikuwa KCB. Akaniambia KCB haiko sawa. Mimi mwenyewe nikamwambia wacha nifungue account yangu kwa Absa. By the way, wenye wako huko nje labda wangependa kutumia bank yenye inajali mtu wa chini, watumie, unaweza tumia Absa. Sababu Absa Bank